Karibu sana Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea sehemu mbalimbali. Nimekusogezea hii hapa kutoka kwa Waziri wa Viwanda na Biashara Godfrey Mwambe. Ameziagiza taasisi zilizoko chini ya wizara hiyo kutokufungia biashara za watu, badala yake wakae na wazungumze nao. Waziri Mwambe ameyasema hayo leo jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari.
Na msimamo wetu sisi kama wizara, tunatoa leseni za biashara. Naomba kurudia, ni marufuku biashara yoyote ambayo ina leseni kufungwa. Ni marufuku biashara yoyote yenye leseni kufungwa. Tunahitaji biashara ziendelee, watu waendelee kupata fedha, waendelee kulipa kodi, waendelee kutoa ajira kwa watu, wale wenye ajira wapate kipato na walipe kodi na wao ya PAYE. Ni marufuku biashara za watu kufungwa kwa sababu yoyote ile. Tuwa engage, tukae nao. La sivyo mimi nitasimamia biashara gani? Ni marufuku kufunga kiwanda cha mtu, kaa naye. Na sisi kama Wizara ya Viwanda ndio tumetoa leseni, tushirikishwe. Na nisione kwa sisi kutoka taasisi zetu za wizara, sisi ndio tukaanza kufanya hivyo. Iwe ni FCC, iwe ni BRELA, si iwe ni TanTrade, iwe ni marufuku kufanya hivyo. Tuwa engage, tukae nao. Tutumie sheria zetu kuwezesha, na sio kwa sababu tuna mzigo mkubwa wa kutaka maendeleo. Tuna miradi mikubwa ya nchi yetu. Tunajenga bwawa la umeme ambapo tutapata umeme kwa mara ya kwanza megawati 2115 kutoka chanzo kimoja cha maji ambacho ni chanzo rahisi kuliko vyanzo vyote. Na msimamo wetu sisi kama wizara, tunatoa leseni za biashara. Naomba kurudia, ni marufuku biashara yoyote ambayo ina leseni kufungwa. Ni marufuku biashara yoyote yenye leseni kufungwa. Tunahitaji biashara ziendelee, watu waendelee kupata fedha, waendelee kulipa kodi, waendelee kutoa ajira kwa watu, wale wenye ajira wapate kipato na walipe kodi na wao ya PAYE. Ni marufuku biashara za watu kufungwa kwa sababu yoyote ile. Tuwa engage, tukae nao. La sivyo mimi nitasimamia biashara gani? Ni marufuku kufunga kiwanda cha mtu, kaa naye. Na sisi kama Wizara ya Viwanda ndio tumetoa leseni, tushirikishwe. Na nisione kwa sisi kutoka taasisi zetu za wizara, sisi ndio tukaanza kufanya hivyo. Iwe ni FCC, iwe ni BRELA, si iwe ni TanTrade, iwe ni marufuku kufanya hivyo. Tuwa engage, tukae nao. Tutumie sheria zetu kuwezesha, na sio kwa sababu tuna mzigo mkubwa wa kutaka maendeleo. Tuna miradi mikubwa ya nchi yetu. Tunajenga bwawa la umeme ambapo tutapata umeme kwa mara ya kwanza megawati 2115 kutoka chanzo kimoja cha maji ambacho ni chanzo rahisi kuliko vyanzo vyote.
Kaa karibu na Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.